Sikujua thamani yako. Kulikuwa na binti aitwaye Linda, mrembo wa kupendeza, aliyetamani maisha ya kifahari. Alikuwa na mpenzi wake, Brian, kijana wa kawaida, asiye na pesa nyingi, lakini mwenye moyo wa upendo na ndoto kubwa. Walikuwa pamoja tangu sekondari, lakini maisha ya uhalisia yalianza kumlemea Linda. Kila mara alimuuliza Brian, mpango wako ni upi? Tutakula ndoto. Brian alijibu kwa matumaini, Linda, nitafanikiwa. Si leo, lakini ipo siku utaniangalia na kusema, huyu ndiye niliyekosa. Lakini Linda hakuwa tayari kungoja. Alijikuta mikononi mwa jamaa tajiri, gari mpya, picha za kula hoteli za kifahari kwenye Instagram na maisha yaliyojaa vicheko kwa muda. Brian alipovunjwa moyo, aliamua kugeuza maumivu kuwa nguvu. Alijituma kazini, akajifunza mitandaoni, akafungua biashara ya mtandaoni ya mavazi, akakutana na watu sahihi. Miaka 2 baadaye, jina lake lilikuwa gumzo, Brian Designs, mavazi ya kisasa, duka kubwa mjini, na watu maarufu walivaa kazi zake. Siku moja, Linda alipokuwa kwenye TikTok, aliona video ya Brian akihojiwa. Gari la kifahari, suti aliyovaa ilikuwa ya kupendeza, na jinsi alivyoongea kwa kujiamini ilimchoma. Machozi yalimtoka. Alimtumia ujumbe, "Hey Brian, siku zote nilikuamini. Una muda tuzungumze?" Brian alitulia, akatazama meseji. Akamjibu, "Pole Linda, sasa siuzi ndoto, nauza mavazi. Na sitarudisha mtu aliyeamua kuniangusha nikiwa chini."